Tunatoa changamoto leo kwamba sisi kama watu wa dini hatupendi mvutano na hatupendi kumwaga damu. Biblia inasema kwamba tusimwage damu, ni lazima tufanye mambo ya haki, na kama kweli ni mambo ya mazungumzo na kutakia mwananchi wa kawaida mambo mazuri, haingekuwa na maana ya kwenda kufanya demonstration, kuzunguka katika nchi, maandamano. Tumepoteza watu wengi, vijana wasiokuwa na hatia wamepoteza maisha yao. Wengi hata ambao wamepoteza maisha yao hawakuhitaji kupoteza maisha yao, maana walichagua serikali ili waone matunda mazuri kutoka kwa serikali. Lakini kwa sasa ni maafa, tumekuwa na maombolezo na ambayo hatukutarajia, maana tulidhani uchaguzi ni furaha yetu na ni haki yetu kama Wakenya. Namshauri Bwana Raila ambaye ni Prime Minister, yeye amekuwa kwa serikali kwa muda mrefu, ajaribu kutafuta njia sambamba, njia ambazo zitasaidia mwananchi wa kawaida, njia ambayo mwananchi wa kawaida atafaidika, na tusitafute nguvu ya sisi wenyewe au mamlaka yetu wenyewe. Lakini natoa changamoto kwao kwamba wakutane na rais pia akubali kukaa chini na hawa wazungumze mambo ambayo watajadiliana ya kusaidia mwananchi wa kawaida. Ikiwa mikutano hiyo itakuwa ya kutafutia fulani mamlaka au kutafuta uongozi wa namna hii, lakini ni vizuri hata kama watakutana mkutano, rais tunakuambia na tunakuomba kwamba uwe ni mkutano wa kusaidia Wanjiku na Wambui na Kamau ambao hawa ndio waliochaguana na walichagua Kenya hii. Demokrasia yetu inasema kwa kila uchaguzi ni 50 plus 1. Kwa hivyo mtu akiwa amechaguliwa na kura moja zaidi, huyo ndio tunafaa kuheshimu. Mambo ya uchumi wa Kenya umerudi nyuma sana, uchumi umeharibika. Na hata sasa mkitazama kama mafuta vile imepanda, mbona uchumi umeenda juu namna hii? Ni lazima kurekebishwe na mambo yaendelee kwa njia ya sambamba, njia ambayo itasaidia mwananchi. Kenya ina viongozi ambao wanafaa, na kuna watu wengi wamejaliwa na Mungu, wana hekima kubwa, na kuna hata viongozi wa kanisa ambao wana hekima kubwa. Sioni maana ya kwenda kuleta watu kutoka nchi ya nje ati kwamba ndio watakuja kusuluhisha mambo yetu ya nyumbani. Tunaona hata wakati bibi na bwana yake wanakosana, hata watu waje wangapi wanasema tu haya kaeni kwa amani, lakini kazi kubwa ni ya bibi na bwana. So mimi ningesema tu mambo hii tusuluhishe hapa hapa kwetu Kenya. Kuna viongozi wa kutusaidia.
Jina yangu naitwa Venerable Archdeacon Harrison Muraya. Nchi yetu ni kama inakaa kwenye uchaguzi kuanzia tulipomaliza kupiga kura mpaka uchaguzi mwingine, na inafika hata kiwango tunashindwa, kuna maana gani ya kufanya uchaguzi? Kwa sababu baada ya uchaguzi ni tena watu warudi tena wakae chini waongee. Na pia ni vizuri wakiongea kama wanaongea maneno ya mwananchi wa kawaida, lakini dalili inaonyesha ya kwamba ni kama kuna watu fulani wanajitafutia. Kwa hivyo ningeomba wananchi wenzangu wa Kenya yetu na pia viongozi, ni vizuri tuangalie umuhimu ya taifa, kwa sababu tukiishi katika uchaguzi siku zote Kenya yetu haiwezi kusimama. Pia ni vizuri sisi kama kanisa tuko tayari kusaidiana na hawa viongozi kupata suluhu ya nchi yetu, kwa sababu tunapoenda katika nchi za nje ni kumaanisha ya kwamba hatujakuwa kidemokrasia.